Ardhi ya Kongwa imejaa machozi kwa sababu simba amelala usingizi wa milele na wala hawezi kuamka tena. Riziki yake, uhai wake umefika mwisho, sio kwa ubaya, bali ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Lakini hekima za simba kuhusu binadamu kupambana mpaka tone la mwisho bila kujali mazingira ya umasikini zitaishi milele kwenye hekalu la Bwana. Simba siku zote za uhai wake alisisitiza dawa ya mafanikio ni kufanya kazi kwa bidii na hakuna njia nyingine. Imani ya simba ilimfanya kuyabeba matumaini ya ushindi kutoka Kongwa hadi bungeni Dodoma, akiwa hana kabisa alama ya kufika nchi ya ahadi. Simba hakuwahi kufikiria siku moja atakuwa spika wa bunge, lakini aliamini mapambano makali bila kurudi nyuma yatampeleka kwenda kukaa kwenye mlima Kilimanjaro. Simba, lala salama, mafupa ya mwili wako yatabaki kumbukumbu kuhusu ushindi wa kweli wa maisha kutoka 0 hadi 10. Simba, kama wewe ulitembea na ndoto yako mfukoni kutoka Kongwa hadi bungeni jijini Dodoma, basi kuna siku moja uliowaacha ambao wanaamini kupambana kwa dhati bila kuchoka, ambao wanavuja jasho na damu kuyapambania maisha. Ipo siku watakuja kuyafikia mafanikio kama ambavyo wewe uliamini. Mapambano bila kurudi nyuma ndiyo mafanikio ya kweli. Lala Spika mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Justino Ndugai, kipenzi cha Watanzania na Wanakongwa, daima tutakukumbuka. Hii ni Sky4 Media.